Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba leo tutagusia ama tutaongelea kitu kimoja katika maradhi, vitu ambavyo vinasababisha maradhi, shida na matatizo mengi katika maisha ya wanadamu, ambapo kitu hiki hujulikana kama mtoto wa ndele. Mtoto wa ndele ni moja ya matatizo ama ni moja ya chanzo cha matatizo katika maisha ya binadamu tunayoishi sasa. Unapomzungumza mtoto wa ndele ni nini? Labda watu pia huwa wanaweza wakapata shida na wakati mgumu kuelewa nini maana ya mtoto wa ndele. Ukimwongelea mtoto wa ndele, mtoto wa ndele ni yule mtoto ambaye wazazi wake, yani ndio anayetoa unga unaoitwa unga wa ndele. Unga wa ndele unatokana na mtoto wa ndele. Mtoto wa ndele ni mtoto gani? Mtoto wa ndele sio jini, mtoto wa ndele sio malaika, mtoto wa ndele ni mtoto wa kibinadamu. Baba yake binadamu na mama yake ni binadamu. Lakini binadamu wa namna gani? Sio binadamu wa ulimwengu huu tuliokuwa nao, bali wanadamu hawa ni wanadamu kutoka katika ulimwengu wa, tunaweza tukasema ulimwengu wa kiza. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu awasamehe wote wenye michezo ya namna hiyo na awaongoe waache ushenzi wa namna hiyo. Mtoto wa ndele mama yake huwa ni mwanamke ambaye alikufa kiini macho, yani alikufa kwa kiini macho, kwamba asili ni alichukuliwa msukule, na baba yake pia alichukuliwa msukule, kwa maana msukule mwanamume na msukule mwanamke wanapokuwa kule uchawini katika ulimwengu wa kiza, ama ulimwengu wengine wanaita ulimwengu wa roho, lakini ni ulimwengu wa kiza ambao ni ulimwengu wa kichawi. Katika ulimwengu wa kichawi, basi mwanamume na mwanamke waliochukuliwa mtoto wa ndele huwa wanaozeshwa, kwa sababu kazi ya msukule mwanamume na kazi ya msukule mwanamke tutazungumza katika mada zijazo, lakini leo tunamzungumzia mtoto wa ndele, mtoto anayetokana na watu waliochukuliwa misukule. Mtoto huyu mara nyingi kwamba akishaozeshwa mwanamume msukule na mwanamke msukule, wanaozeshwa uchawini. Baada ya kuozeshwa uchawini, watazaa mtoto. Yule mtoto ndo anaitwa mtoto wa ndele, ambapo mtoto huyo hatokuwa na maisha zaidi ya miaka miwili. Huwa mara nyingi wanauliwa chini ya miaka miwili, na wanapokuwa wanauliwa huwa wanatwangwa. Yaani hawa watoto wakishafikia umri sasa, wakishafikia umri ule wa kuhitajika kutengenezwa ndele, basi huwa watoto wanauliwa kwa kutwangwa. Wakishawatwanga ndipo unapotengenezwa unga uitwao unga wa ndele, ambapo huu unga wa ndele huchanganywa na baadhi ya vitu kama vile mizizi ya mbaazi, wanaweza wakachukua vijiti vya mvinje, wanaweza wakachukua sijui mbegu za figiri, wanaweza wakachukua sijui mizizi ya mgomba na kadhalika, ikiwemo hata unga wa kisamvu. Unaweza ukastaajabu kama kisamvu kina unga, jibu linakuwa ndio, kuna unga wa kisamvu. Na kisamvu kinatwangwa, kinaanikwa, afu kinatwangwa, kina sagwa sagwa vile, unatengenezwa unga wa kisamvu, ambapo wakishachanganya na baadhi ya vitu vyao vingine, wakishachanganya tayari ndo inatengenezwa huo unga wa ndele, ambapo huu unga wa ndele huwa kazi yake ni kutumika kwa ajili ya kuwachukulia watu kuwa misukule na pia kuwatengenezea watu maradhi. Yaani kuna watu wanatengenezewa maradhi kupitia huo unga wa ndele, ambapo kuna watu leo wakilala huota wanakula usiku, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kujiuliza, mimi nikilala ninapoota nakula nini? Maana wapo watu ambao hulishwa misukule, wapo watu hulishwa ndele. Sasa hao wanapokuwa wamelishwa ndele, basi mara nyingi ni watu ambao wanachukuliwa vimvuli ama wanachukuliwa nyota. Lakini zaidi ni watu wanaochukuliwa vimvuli ndio watu ambao huwa wanalishwa huu unga ama wanalishwa mtoto wa ndele. Na watakapokuwa wamelishwa, basi wataamka na hali ya vichefuchefu, ama anakuwa kama kisirani kidogo, anakuwa na chuki, mate yanajaa mdomoni, hasira kidogo. Huyu ni dalili ya mtu ambaye amelishwa Unga wa ndele. Pindi unapokuwa umeota umekula hivyo na kuamka ukiwa na hali hizo, basi maanake umekula unga wa mtoto wa ndele. Utakapokula nini madhara gani yatakufika? Kwanza, kwa mwanamume unaweza ukapatwa madhara ama matatizo ya maradhi ya tumbo pamoja na upungufu wa nguvu za kiume, ima uume kuwa unarudi ndani, unakuwa kama uume wa mtoto, ambapo hata kama utakuwa umesimama hauwezi kuwa unafika nchi 5, unakuwa ni chini ya nchi 5 unapokuwa umesimama. Kwa nini? Wewe ni katika waathiriwa wa mtoto wa ndele, ambapo pia utakuwa unafungwa kizazi. Ndipo unapokuta mtu anaambiwa kwamba hana mbegu zake hazina uwezo wa kutungisha mimba. Mwanamume ni shababi, ndevu zimejaa, mwili mkubwa, lakini anaambiwa mbegu zako ni dhaifu. Pia unakuwa na maumivu mfano wa ngiri, mfano wa tumbo la ngiri chini ya kitovu, unakuwa na maumivu chini ya kitovu yenye kusumbua mara kwa mara, yenye kuzunguka kiuno, maradhi ya viuno kukaza. Kwa mwanamke anakuwa na maradhi ambayo yanaweza yakafanana sana na maradhi ya uvimbe. Anakuwa na tumbo lenye kucheza cheza ndani kama mjamzito, ama kunakuwa na vitu vyenye kumtoka ukeni. Mwingine anakuwa anatokwa na vitu mfano wa matone ya damu, hayupo katika kalenda yake ya mwezi, lakini anatokwa na hali kama damu ya hedhi kidogo, lakini matone matone yanakuwa yana tabia ya kudondoka. Pia huyu mtu mwingine anaweza akaotwa vikamba ama vinyuzinyuzi ukeni, mfano wa ugonjwa ule unaita vikanga, inakuwa ni mfano wa vikanga. Anakuwa mwingine anaweza akaotwa mbele, mwingine anaotwa nyuma. Wanawake wengi wanakuwa na matatizo hayo, ambapo huwa yanawaondosha uzazi, wanakuwa uzazi wao ni mgumu wa shida, wengine wanakosa kabisa, mpaka mtu anafika miaka 35 40 anakata tamaa kwamba mimi sizai tena. Vipimo hospitali anaonyeshwa atazaa kwa sababu uwezo anao, homoni zipo sawa, lakini uwezo wa kushika mimba unakuwa hakuna. Kwa nini? Huyu amelishwa mtoto wa ndele. Mwingine akibeba mimba, basi mimba ikishafika mwezi wa 7 wa 8 anaanza kuumwa, kama ni pressure, kama ni nini. Akienda mpaka kufika mwezi wa 9, aidha akajifungua mtoto kafariki, akafanyiwa operation mtoto kafia tumboni na mambo chungu mzima. Lakini uwezo wa kukaa na mtoto akavuka miaka 2 anakuwa hana. Kwa sababu gani? Yeye tayari amekwisha lishwa mtoto unga wa ndele. Kwa kule kulishwa unga wa ndele, na miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kumfika huyu mtu ambaye tayari amekwisha lishwa unga wa ndele, kuna uwezekano kama ni mwanamke, basi hata ndoa kwake ikaja kuwa ni mtihani, akawa anaishia kupenda wanaume, kupendwa na wanaume, wanamtumia kwa muda mchache na kumtelekeza. Kwa sababu gani? Yeye ni princess uchawini. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na hili ni tatizo lile, mtu umemwona mwanamke tu kwenye daladala tayari unatangaza ndoa, umempenda, umepeana namba za simu, kumjua humjui, unakuja kuvaa mtoto mwanamke kumbe ni princess uchawini. Baada ya siku mbili tatu inakuwa ni tatizo. Hata ukimuoa mwanamke wa namna hiyo utakuja kujikuta nuksi hazikuishi, mikosi haikuishi, mabalaa chungu mzima, kufilisika ndo kufilisika, mara leo umetishiwa kufukuzwa kazi, mara umesimamishwa kazi, mara biashara sijui zimefanya hivi, ili mradi matatizo chungu mzima. Kumbe tatizo tunakwenda kuwaoa wengine, asili yao ni maprincess, wamekwisha kula unga wa ndele. Kwa hivyo unga wa ndele ni moja ya vitu vyenye matatizo sana. Sasa unaweza kuwa miongoni mwa watu waathirika waliotatizwa ama waliosibiwa na maradhi haya ya ndele. Nini ufanye? 255784638989, alama ya kujumlisha 784 63 89 89. Nipo Goba mpakani, karibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.